Mtazamaji, katika maonyesho haya ya Sabasaba kuna vitu vingi mno pamoja na fursa nyingi ambazo unapaswa kuzijua na sio kuzijua pekee, lakini pia kuzichangamkia na kuzifanyia kazi. Na kumekuwa na fursa mbalimbali, na miongoni mwa fursa hizo ni zile ambazo zinapatikana katika mfuko wa SELF. Ushawahi kusikia mfuko huu unafanyaje kazi na majukumu yake ni yapi, na mwananchi ananufaika kwa namna gani na mfuko huu? Wataalamu wako hapa kutueleza kile ambacho kitakacho kusaidia mtazamaji wetu popote pale ulipo. Mimi naitwa Richard Steven, nipeleke moja kwa moja kwa wataalamu hawa watueleze mfuko huu unafanyaje, majukumu yake na kwa namna ambavyo wananchi wananufaika.
Kwa majina naitwa Linda Mshana, ni meneja masoko na uhamasishaji mfuko wa SELF. Nashukuru sana kututembelea katika banda letu. Sisi ni taasisi ya fedha ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha na tunajulikana kama mfuko wa SELF, wengine wanatufahamu kama Self Microfinance Fund. Taasisi hii imejikita katika shughuli kuu tatu, moja ikiwa ni kutoa fursa za mikopo aina mbalimbali. Tuna mikopo kwa wajasiriamali, wakulima, wafugaji, wafanyakazi wa taasisi za serikali, lakini vilevile na asasi zingine za kifedha. Na mwaka huu katika maonyesho ya Sabasaba tumekuja kabisa na mkopo mpya ambao unajulikana kama mkopo kwa ajili ya nishati safi, na tunawaasa Watanzania ambao wanajishughulisha na shughuli zote za nishati safi, nishati mbadala kuja kupata fursa hii. Mikopo hii ina riba nafuu, lakini pia inawawezesha kukuza biashara kutoka udogo wake kwenda kwenye medium size na kuendelea. Kama nilivyosema hapo awali, hatuna huduma hizo tu, tuna huduma vilevile za bima, mwenzangu ataelezea zaidi, lakini vile tunatoa elimu ya fedha kwa wananchi kwenye masuala yote ya kibiashara, ya nyumbani, hata bajeti yako ya nyumbani unaweza kupata elimu kutoka kwetu. Tunawakaribisha sana kwenye banda letu, watatukuta ndani ya Wizara ya Fedha. Ukiingia tu kuulizia mfuko wa SELF, tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu.
Naam, tumesikia hapa kuna fursa nyingi sana katika mfuko huu wa SELF, ikiwemo fursa ya huduma mbalimbali pamoja na bima. Lakini kabla ya kuelekea kwenye fursa, mpaka sasa mfuko umewafikia watu wangapi? Lakini pia licha ya kuwafikia watu wangapi, hii huduma ya bima nayo ikoje?
Mfuko wa SELF umeweza kuwafikia wanufaika zaidi ya 400,000 Tanzania nzima. Kwa upande wa huduma za bima, mfuko wa SELF umeanzisha hii huduma ya bima kwa ajili ya kuwalinda Watanzania kuhusu majanga mbalimbali. Kama tunavyojua kwa sasa hivi, dunia sasa hivi kuna majanga mbalimbali kama majanga ya moto, majanga ya ajali, majanga ya vimbunga. Kwa hiyo mfuko wa SELF umeanzisha hizi bidhaa kwa ajili ya kuwafikia. Huduma hizi za bima tunazitoa ili kuweza kukulinda ikitokea majanga mbalimbali kama ya moto, ya ajali. Kwa hiyo tunawakaribisha muweze kufika kwenye banda letu katika maonyesho ya Sabasaba kuweza kupata hii fursa ya mikopo, huduma za bima na pamoja na elimu ya fedha. Karibuni sana.
Mtazamaji wetu, haya yote utayapata endapo utakuja katika viwanja hivi vya maonesho ya kimataifa ya Sabasaba katika banda hili la Wizara ya Fedha. Utakapofika hapa kutaulizia banda la mfuko wa SELF. Haya yote utayapata utakapofika hapa na kupata fursa nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Richard Steven, nikutakia siku njema.